Mstari wa 10. Alafu tutasoma kitabu cha Mithali 11 mstari wa 16. Alafu tutamaliza na Mithali 14 mstari 1 wa kwanza. Upendo wa mama ni nini? Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri, Mungu wa majeshi utanipa upako na neema kutoka mbinguni. Ila zote za mapepo kuniibia ufahamu, kuiba hata Wakristo, kuleta usingizi, nguvu za matebo doshpas, nguvu za majini kupiga kanisa, tunakemea kwa jina la Yesu ikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo Kutoka 2 kuanzia 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka safi sifa na lami.
Bwana asifiwe. Mama alikuwa na upendo, na upendo ambaye alikuwa nayo ilikuwa amependa mtoto wake ambaye alikuwa amemzaa. Huyo mtoto alikuwa mtoto mzuri na alikuwa anaitwa Musa. Bwana asifiwe. Mama akapenda mtoto wake, lakini akakutana na mashaka ambayo pia wewe huwa unakutana nayo kila wakati. Hiyo mashaka ilikuwa mbaya, na akafikiria vile anaweza okoa mtoto wake, na hiyo yote ilifanyika hivyo kwa sababu mama alikuwa na upendo kwa mtoto wake. Ehe.
Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akisimama mbali ili ajue atakayompata.
Bwana asifiwe sana. Alipomweka mtoto wake kwa kisafina na akaweka kwa maji, aliangalia, hakutoka, alikuwa na uchungu, hakutaka aone mtoto wake akiuawa. Ndio kwa sababu alitengeneza kisafina akampeleka kwa maji na akasimama kando kuona mtoto wake atakufa kwa njia gani ama itakuwa namna gani. Lakini kwa ile upendo ambao huyo mama alikuwa nayo kwa mtoto wake, ilifuatana na huyo mtoto, ile upendo ikaingia ndani ya mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipomweka hapo kwa maji, tunaona kwamba hakukufa. Ni kitu gani kilifanyika pale?
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania?
Bwana asifiwe sana. Hii maneno yote inafanyika kwa wamama. Mama yamehuzunika na mtoto wake, akaenda peke yake kuangalia vile ataokoa maisha yake. Tena amefika hapo, amekuta wenye wameenda kuoga pia ni wamama. Tena ile huruma ambayo mama alikuwa nayo ikaingia ndani ya yule binti Farao, na ilipoingia ndani yake akasema, nitamtafuta Muibrania mumama akuje kunyonyesha mtoto, kwa sababu sura ya mtoto ilikuwa inafanana na watu wa Ibrania. Bwana asifiwe sana. Sura yako inafanana na baba yako na mama yako, na wewe umefika mahali umekosa upendo kwa wazazi wako. Wewe mama umefika mahali umekosa upendo kwa watoto wako, lakini sura inaonyesha ni mtoto wako, sura inaonyesha ni mama yako. Bwana asifiwe sana.
Aje kwako ukamnyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama ya yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako.
Bwana asifiwe sana. Yule mama wa mtoto, kwa sababu alikuwa na upendo na alikuwa ameomba, anaombea mtoto wake asikufe kinyama, anaombea mtoto wake asikufe akiona. Aliweza kuitwa aende kunyonyesha mtoto ni wake, lakini hao binti Farao hakuwa amejua. Mungu anaweza kuficha mpendwa na kufanyia jambo kubwa kwa maisha yako ambayo adui wako hata hatatambua. Bwana asifiwe sana. Na alipoanza kumnyonyesha alimwambia, nitakulipa mshahara. Ona vile Mungu anafanya mambo makubwa.
Naye akamlea akiomba ndani ya moyo wake na akakuwa na ujasiri, hakupayuka. Tusiwe wamama wa kupayuka, tuwe wamama wajasiri. Bwana asifiwe sana. Angekuwa wa kupayuka, angepayuka na angelipwa mshahara na mtoto angeangamizwa. Lakini alitulia, akaambia Mungu, nipatie utulivu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Na akalea mtoto mpaka akakua akiendelea kupokea mshahara.
Amen.
Sisi wengine hatuna siri katika ndoa zetu. Kazi yetu ni kupayuka payuka mambo ya ndoa. Unaongea hata kwa sokoni, hata kwa barabara, unaongea hata mbele ya watoto mambo ambayo haifanani na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka imefika mahali saa hii wamama wamelia, watoto kwa nyumba wamegawanyika. Kuna watoto wa mama, kuna watoto wa baba, kwa sababu ya kukosa ujasiri. Huyu mama alikuwa na ujasiri wa ajabu, akavumilia tu mpaka akamlea mtoto wake na akipokea hiyo mshahara, lakini ndani ya moyo wake anaambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisije nikajulikana, hii maneno isije ikakuwa wazi, mtoto wangu akaangamia.
Amen.
Kila wakati kaa katika maombi, katika maisha yako na watoto wako, kaa katika maombi.
Amen. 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 Naye akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akisema, ni kwa sababu nilimtoa majini.
Bwana asifiwe. Kama ni wewe ama mimi na mwingine, mtoto bila alikuwa mkubwa ungerudisha, ungesema si mtoto alikuwa wangu na amekuwa mkubwa, sasa sitamrudisha. Lakini huyo mama bado tu ako na hiyo uaminifu, akabeba huyo mtoto akarudishia binti Farao, akamwambia mtoto amekuwa ni mkubwa, ndio huyu, lakini ako na siri, anajua mtoto ni wake. Wewe unaweza rudisha kweli? Na amejaa kuwa mkubwa, hata ungemtuma aende Mombasa ama aishi nchi nyingine, lakini yeye alipeleka mtoto. Bwana asifiwe sana. Akaambia binti Farao, ndio huyu amekuwa, nimekuletea. Wacha tukue washiriki ama wamama ama wazee waaminifu kwa Mungu, ili Mungu aweze kukaa pamoja nasi.
Methali 11:16. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote.
Bwana asifiwe. Mwanamke wa adabu anaheshimiwa daima na mali zake zinaendelea kuongezeka. Tukue wamama wa adabu. Kuwa mama ambao uko na adabu mzuri. Adabu mzuri itaanzia kwa mavazi, kwa kuongea, kwa kutembea na kila jambo ambao unafanya. Ukiwa mtu wa adabu unaheshimiwa hata na watoto wadogo, utaheshimiwa hata na wazee, utaheshimiwa hata na serikali, kwa sababu wewe ni mama wa heshima. Bwana asifiwe sana. Heshima ni kitu muhimu sana, na ikiwa tutakuwa wamama ambao hatuna heshima, tutaharibu watoto wetu. Utaanza kuambia watoto, baba yako mkubwa, baba yako mdogo, shangazi yako si mtu mzuri, jirani yako ni mbaya. Utakuwa unapanda kitu kibaya kwa akili ya watoto wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiwa mama wa adabu, hata mtu akikukosea utamsamehe. Hata usikie watu wanakuongea vibaya utawasamehe. Hata ulale njaa utaendelea kuomba ukitafuta. Hata ukose mavazi mazuri utaendelea kufanya kazi kwa boma kwa bidii ili Mungu akubariki. Hautakuwa mtu wa kupayuka na kunena kinyume katika maisha yako ama kwa mzee wako ama kwa boma lako.
Amen. Methali 14 kuanzia 1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Bwana asifiwe sana. Nimekwambia leo nafundisha mambo ya ndoa. Haleluya. Mwanamke ambaye ako na hekima anajenga nyumba yake. Anajenga kwa njia gani? Anajenga kwa matendo mazuri na heshima. Anajenga kwa kujitolea kufanya kazi mwenyewe na mikono yake. Anajitolea hata kuleta kitu nyumbani ambayo hajapewa na mzee, anajaribu kutafuta mpaka alete baraka katika boma lake. Huyo ni mwanamke wa kujenga boma. Ninataka wamama mwaka ujao mjitolee kujenga boma yako. Kulialia unamaliza muda. Hiyo nafasi ya kulia chukua kujenga boma. Kile kidogo unapata songesha hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uwe na pesa mingi, ile kidogo tu unaweza fanya hii na hii na maisha yako itasonga. Unaweza somea mtoto wako hata kwa day school na atapita mtihani.
Hujiwezi. Umepeleka day school, mtoto ako na akili na ufahamu, hatapita mtihani. Utakuwa mama ambao umefanya kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utalea watoto wako kwa maadili, kuwafundisha. Ukikunywa pombe mtoto yangu itakuharibu. Sifu mtoto wako kila wakati, yani onyesha upendo kwa mtoto. Msifu kila wakati kumwambia ukikunywa pombe wewe tu ndio nategemea, akili yangu yote iko tu kwako, na ukikunywa sasa nitakuwa mgeni wa nani? Mtoto ataanza kuona kweli nikikunywa na mama anasema ananitegemea, itakuwa namna gani? Hata kunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Mimi nimejaa fanya hivyo kwa wasichana wawili wa hii kanisa. Niliwaambia mkioleka bila harusi, mimi nikukufa. Na kweli waliokopa wakajua tu nitakufa, wakangoja harusi. Sasa vile utakuwa unaambia tu mtoto wako na kinywa chako, atajua na atashika. Hiyo ndio upendo huyu mama alikuwa nao kwa mtoto wake mpaka akaenda kumficha. Haleluya! Haleluya! Kupenda boma lako ama kujenga bila kubomoa. Hata bwana yako kama ni mlevi, endelea kumpenda katika hiyo hali na kumuombea. Na wakati unampenda, aibu itamshika, ataokoka. Aibu itamshika, ataenda kanisani. Hata kama mwingine ni msharati, wacha kumtamkia saa yote, we ni msharati, we ni msharati. Endelea kujifanya kama hujui, ili naye aibu imshike, hapatilike, hatulie katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, na hiyo ndio vile wanajenga.
Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliyemkaidi katika njia zake humdharau.
Wewe ukienda kwa unyofu utamuja Bwana. Kumuja Bwana ni kufanya nini? Kumuja Bwana ni kujiheshimu nafsi yako. Ukisema unaenda kwenu, enda kwenu. Ukisema unaenda sokoni, enda sokoni. Ukienda kanisani, enda kanisani. Lakini kuna wamama wakorofi na pia kuna wazee wakorofi. Yale anasema si yale anatenda. Bwana asifiwe sana. Anasema hii, lakini kenye anataka kufanya ni ingine. Basi imefanya nyumba yake imepomoka, imekosa kuwa kwa msingi ambayo inafaa. Tunataka tusikie hii mafundisho, tujenge nyumba zetu kwa msingi ambayo inafaa. Na hiyo msingi itajengwa kama itakuwa na kitu kimoja, upendo. Nimeanza na msingi ya nini? Upendo. Mama wa upendo. Bwana asifiwe. Mama wa upendo hata anaweza kuwa ana chakula, lakini atahakikisha hiyo pesa yenye angenunua samaki, amenunulia mtoto kitabu na kalamu. Mtoto wake ameenda shule na yeye amekula mboga. Huyo ni mama wa upendo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama wa upendo, mtoto atafukuza yule, anamwambia wewe enda ambia baba yako. Atachukua mtoto na waende shuleni, na aende aongee na mwalimu, mtoto aendelee kusoma. Huyo ni mama wa upendo katika boma lake. Na kujenga boma ni kusaidia familia kukua. Saidia familia yako kukua, hiyo ndio kujenga boma. Haleluya. Sio kujenga nyumba kama hii, kujenga boma ni kufanya mambo mazuri kwa watoto na kwa mzee. Hiyo ndio kujenga boma. Kuna wazee nao tena wamekuwa kubomoa boma na matendo maovu, na mnayajua, lazima muachane naye. Mama kama alikuja na mtoto akaoleka kwako, usiwe kila wakati unafikiria ati atarudi kule. Angekuwa kukaa kule hangekuja kwako, na vile alikuja alionyesha anapenda wewe. Wacha kila wakati kumwambia mambo penye alitoka, kaa na yeye kwa amani. Haleluya. Na tena kuna wale wazee ambao wanatusi wa mama ati walikuja na watoto. Wewe hata ukianza kuambiwa mambo yenye ulifanya ukiwa kijana mpaka kufika mahali penye huko, ungekuwa kama wewe ni mama, ungekuwa umezaa watoto wangapi? Hata wanaweza hesabu kweli? Lakini mama tu hiyo moja ndio kila siku unamwambia, ama unataka kwenda kule kwa mtoto yako, ama unataka kwenda kule kwa mtoto wako. Kuanzia leo tutawachana na hiyo, kwa sababu wakati tunawaambia tunawakumbusha kitu ambayo waliwacha na tunairudisha kwa akili. Haleluya.
Amen.
Wale wanaongea hivyo mtawacha, mama alikupenda ndiye akakuja kwako. Endelea.
Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huihifadhi.
Bwana asifiwe sana. Katika kinywa cha mpumbavu kuna fimbo. Fimbo ambayo iko katika kinywa cha mzee mpumbavu ama mama mpumbavu ni nini? Laana.
Unaitwa nani? Uko hapa kwa sababu gani? Niko hapa kwa sababu ya fulani, ni rafiki yangu, nimekuja kumtembelea. Ni vizuri, lakini wacha fulani bado anasoma, amalize shule kwanza, alafu tutaongea mambo yako.
Amen.
Ingekuwa na shida kweli? Alafu mtoto sasa anasema kama nawacha huyo nitakunywa sumu. Na akianza kuongea hivyo atasoma vizuri?
Hapana.
Atasoma vizuri?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo ingine ambayo tunaweza jenga boma zetu ama wenyewe tufanye nini? Tubomoe. Ama umeona kama msichana kaka kameenda kwa fulani, unaanza. Ulienda kwa hiyo boma. Unajua hiyo boma ni maskini. Hiyo boma wanaua watu. Hiyo boma ni wachawi. Kaa na yeye kwanza na umuongeleshe kwa ujasiri. Na kabla hujaongea, omba kwanza. Maana usipoomba utapatikana kwa hatari. Omba kwanza Mungu akupe ufahamu na neema na akuze huyo kijana akili yake kwanza. Haleluya.
Amen.
Ili unapoenda kuongea akuelewe kama mzazi. Na ukienda kama hujaomba na rafu, mwanamke anaweza kufanya mtoto auwe mama yake ama auwe baba yake. Kwa hivyo tuwachane na mambo ya kukosa kuwa wamama wenye hekima. Nimekwambia leo sitahubiri, nitafundisha tu.
Amen.
Endelea.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta fedha nyingi.
Bwana asifiwe sana. Hebu tupige makofi. Unajua wengine wanalala. Naona watu wanalala wengine. Maana haleluya. Haleluya. Tuendelee. Unaona sisi wanasema sisi ya ng'ombe inafanya faida mingi. Kwanza unakamua maziwa kwa ng'ombe, unakula nyama yake, kama ni ndume unalimia, ngozi ndio hii tumetengeneza drama tunacheza. Bwana asifiwe sana. Ni ng'ombe ni moja lakini inasaidia vitu mingi. Mama ni mwanamke mmoja tu ambao ulimleta, lakini anakuzalia watoto, analea watoto, anakupikia chakula, anakufulia nguo, anatengeneza nyumba yake. Kwa hivyo ni mmoja mama, lakini kazi yenye anafanya ni mingi. Hakuna siku nimeona mzee mmoja akisema ya kwamba mimi miaka yenye nimeishi na mke wangu ninataka tu kumpatia asante, abebe mkono kama hapo. Bwana asifiwe. Nataka tu nimemaliza na huyu mwanamke miaka 30, miaka 40. Ninataka tu kumwambia mke wangu, hii ni zawadi nimekuletea, asante kunivumilia kukaa na mimi hiyo miaka yote. Beba mkono.
Hakuna.
Haleluya. Kazi yako tu ni kutafuta makosa kidogo kidogo ndio unatafuta kwa mama. Makosa kidogo kidogo tu, lakini shukurani hakuna. Na nyinyi wa mama, siku gani tu umesema kunitoa kwetu? Watu wanakufa wanazikwa kule kwao. Umekaa na mimi miaka 20, 40 ama miaka 10. Nimekuletea hii zawadi ya kukupongeza. Beba mkono.
Hakuna.
Bwana asifiwe. Wamama kama hao beba mkono tupate, hata sisi nakupea zawadi leo. Wako? Hiyo ndio inaharibu maisha yetu. Haleluya. Tukue watu wa kupendana na kila mtu heshimu kazi ya mwenzako, na tambua mke wako anakufanyia kazi, tambua mume wako anakusaidia mahali. Tukikaa hivyo maisha yetu itakuwa sawa. Ambia mwenzako leo anafundisha ndoa.
Leo anafundisha ndoa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua hata kuna wazee alitembea tu na bibi yake wakati alimuoa. Basi. Sasa ukimwambia atembee na bibi yake, yeye anatanguliaga aende, bibi atakuja baadaye. Ugali bibi anakula na watoto, yeye atakuja kula baadaye. Yaani maisha ilikuwa tu upendo ya miezi 2 na ikafanya nini? Sasa kila mtu ukitaka kuishi ishi, usipotaka enda. Sasa unaishi tu, mimi naishi na watoto. Naishi kwa sababu ya watoto. Maana hakuna mzee anakupenda hapo. Hata wakucheka na wewe hakuna. Hata kurudi nyumbani anarudi akitaka ama asipotaka atarudi. Bwana asifiwe sana. Hiyo maisha ni maisha mabaya sana. Hebu angalia mwenzako mwambie ni maisha magumu kabisa. Haleluya. Siku ingine mama atafikiria ni kawaida yako. Huwa unarudi saa 6, kumbe mabaya imekupata. Sababu wewe ueleweki. Tafadhali mzee eleweka kwa mke wako, na wewe mama eleweka. Tujue tu wewe unarudi saa 4 ama saa 2. Tutakungoja watoto wapewe chakula wakule, sisi tukungoje ukuje tucheke tukikula. Na niliwaambia siku moja, hata kama uko na mapengo, hiyo mapengo
Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
Alafu shahidi wa uongo hatasema ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shahidi wa ukweli anasema ukweli. Wa uongo kila siku anasema uongo. Na wewe ni shahidi wa Kristo. Wewe ni shahidi wa mume wako, mume wako ni shahidi yako. Kwa hivyo tuwe mashahidi wazuri wa kusema ukweli kwa wenzetu, wa kusema wa ukweli katika nyumba zetu. Haleluya.
Amen.
Mambo yenye mnatajataja inafanyika ama haifanyiki?
Inafanyika.
Sasa dawa ni nini? Dawa ni nini? Kurekebisha. Haleluya.
Amen.
Kurekebisha ndio dawa. Soma hapa alafu uache.
Mwenye dharau hutafuta hekima asiipate.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ako na madharau anatafuta kuheshimiwa atapata, maana kazi yake ni madharau kwa wengine. Lakini kama uko na heshima hutatafuta kusifiwa. Heshima yako itafanya tu watu watakusifu. Kwa hivyo tunafundishana kuhusu mama wa upendo, na ninamaliza hivi. Kama unajua haupendi watoto wako, ama ulikuwa unawatamkia mabaya, kuanzia leo anza kutamka mambo ya baraka katika watoto wako.
Amen.
Hata unajua kwa shule wewe ndio anakuanga last. Mwambie mimi najua mwaka ujao unaenda kupita.
Amen.
Mimi vile nakuona tu mtoto yangu unaenda kupita. Na unajua akili yake iko hapo sasa ndio hata kama mama amejua nitapita, nitapita na hata hatapita.
Amen.
Yaani mpatie tumaini. Tupatie familia zetu nini? Tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata mke wako amechelewa kupata mtoto, wacha kumwambia wewe ni bure, nitaoa bibi mwingine nizae watoto. Mwambie mimi naona kama hata tukikaa na wewe miaka fulani Mungu atatubariki. Endelea tu kumfariji, kumtia moyo, kumpenda. Na ukimpenda ndio mambo itakuwa sawa. Unaona watu ambao wanapenda wake wao wanaishi vizuri. Wanakuta tu mama amenunua nyama, wanakuta hata mama amewanunulia shati, lakini wale hakuna siku atavaa shati ya bibi yake. Maana sasa atakununulia nini na umpendi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao wanataka kurejesha upendo leo ndio ninataka kuombea na tusimame. Leo sitaki kuhubiri. Kama unajua unataka upendo kuja, nataka tukuombee upendo kwa ndoa yako. Kuja. Jaribu kuongea na yeye. Mwambie kukula peke yangu nimechoka, kuja. Kuja, kuja mbele tukuombea. Kama unataka kurejesha upendo ile ya kwanza kwa nyumba yako. Kuja. Wimbo, wimbo. Kuja mbele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kuja mbele wazee wa mama. Kuja wazee wa mama warejeshe upendo yako.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Shetani aliiba upendo.
Nimekukimbilia ewe Yahweh, nisiaibike milele.
Amina.